Walianza kuambatana na Kristo kabla hawajamuelewa, lakini mbele ya safari wakamuelewa. Sikiliza nikwambie asubuhi hii ya leo, si lazima umuelewe Yesu ndipo uanze kumwamini. Si lazima umuelewe Yesu ndipo uanze kuamini kazi zake. Wakati mwingine ukishasikia tu kwamba Yesu amesema au Yesu anasema ni mimi, mfuate, alafu utaelewa mbele ya safari. Na wakati mwingine kuna watu wamemfuata Kristo bila kumuelewa wala bila kumfahamu, lakini mbele ya safari wakamuelewa. Lakini viko vitu ambavyo lazima uvifanye ili uweze kumuelewa. Lakini pia viko vitu ambavyo lazima na yeye avifanye Kristo ili uweze kumuelewa. Labda utanielewa tunaposoma Injili ya Luka 24. Luka 24. Ni hatari sana kukaa na Yesu muda mrefu bila kumuelewa. Ni hatari sana. Na kuna vitu vinavyozuia mtu asimuelewe Yesu, tutaviona. Na kuna vitu vinavyoweza kukusaidia kuondoa kinachokuzuia kumuelewa Yesu. Viko vitu ambavyo vinaweza kuondoa hiyo hali ya kutokuelewa. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 24, nitarukaruka mistari lakini nianze ule wa 13. Luka 24 mstari wa 13. Utasoma mwenyewe mpaka mstari wa mwisho, nafikiri ni wa 46. Lakini mimi nitarukaruka. Naanza wa 23. Naanza mstari wa 13. Mstari wa 13. Luka 24:13. Na tazama, siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Hebu sema, macho yao yakafumbwa wasimtambue. Unaona, Yesu mwenyewe akaambatana nao. Lakini kabla hajaambatana nao walikuwa wanazungumza habari zake. Ni ajabu. Wanazungumza habari zake, alafu Yesu mwenyewe akaambatana nao wasimtambue. Kuna watu wengi wanazungumza habari za Yesu, alafu Yesu anaambatana nao lakini hawamtambui. Tunafanyaje ili unapozungumza habari zake, anapoambatana na wewe umtambue? Inawezekana ukakaa kanisani miaka 20, 30, 40, unazungumza habari za Yesu, na unapomzungumza, kwa sababu huwa anaheshimu mahali popote ambapo jina lake linatajwa, anapaheshimu na anajitokeza, alafu anaambatana, isipokuwa wanaozungumza habari zake hawamtambui. Hawamtambui kwa nini? Kwa sababu macho yao yamefumbwa wasimtambue. Mstari wa 17, akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Yesu anazungumza nao, wanamkunjia uso. Kwa nini? Kwa sababu wanazungumza habari zake lakini hawamtambui. Halafu Yesu anazungumza nao, hawana nafasi ya kumwelewa ama kumsikiliza ili wapate ufahamu. Wanakunja nyuso. Na watu wengi leo Yesu anapozungumza nao wanakunja nyuso, kwa sababu wakati mwingine anaoyazungumza hayawafurahishi. Kwa hiyo yanapoacha kuwafurahisha wanakunja nyuso. Kwa nini wanakunja nyuso? Wakasimama wamekunja nyuso. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe pekee u mgeni katika Yerusalemu hata hujui yaliyotukia humu? Wanamuuliza, hujui yaliyotukia humu? Naye akawauliza, mstari wa 19, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu Mnazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukimtumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka hayo. Wasiuone mwili wake, wakaja wakasema kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini hivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Wanamueleza Yesu habari zake kana kwamba Yesu hazijui habari zake. Na mara nyingi tumekuwa tukijieleza kwa Yesu kana kwamba hatujui. Saa zingine tumekuwa tukimueleza Yesu alivyo kana kwamba hajijui. Yaani hizi sentensi mbili uzielewe. Mara nyingi tumekuwa tukimueleza Yesu jinsi tulivyo kana kwamba hatujui. Lakini wakati mwingine tumekuwa tukimuelezea Yesu mwenyewe, tunamuelezea namna alivyo kana kwamba hajijui. Yesu hahitaji maelezo mengi, lakini anachohitaji, anatafuta moyo wenye imani, moyo unaomwamini. Saa zingine umeenda kwenye maombi, umeanza kuweka CV ya kwako, alafu unaweka CV ya Yesu, alafu hauna imani, utaondoka hapo una kitu. Yaani mpangilio wa maneno pasipo imani hamna kitu utapokea. Mungu hawezi kujifunua kwako kwa sababu umeelezea vizuri CV yako, CV ya kwake. Unakuta mtu anakuja kwenye maombi anasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, wa Yakobo, tunajua he Mungu ulimuumba Adamu, Adamu akaanguka, sijui ikawa vile, ikawa vile, na mimi ni mtoto wako, na mimi sijui ni nani. Ni kweli anajua we ni mtoto wake, lakini una imani unapotamka yale maombi ya kwako? Ni kweli ni Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo. Je, ni Mungu wa kwako? Una imani kwamba huyu Mungu kama alivyofanya kwa Ibrahimu, kwa Isaka na Yakobo, anaweza kufanya kwako leo? Watu wengi wamekwenda mbele za Mungu wakimuelewa Mungu, naweza kusema manually. Yaani unaweka tu CV la Mungu hapo. Ukamtuma Kristo akaingia kwenye tumbo la Bikira Maria, akazaliwa, akafa, akafufuka. Ni kweli. Lakini baada ya hayo moyo wako una kitu gani? Moyoni mwako kuna kitu gani? Na we unaanza kuja, unaanza kuweka CV ya kwako, unasema Mungu, unajua mimi ni mwenye dhambi, unajua mimi niko hivi, unajua, unajua, unajua. Unajieleza mpaka kwa machozi, lakini moyoni huamini kama kuna kitu Mungu anaweza kufanya. Alafu unamaliza maombi yako yamejaa CV tupu, CV ya kwako na CV ya Mungu. Mwambie mwenzako usipeleke CV mbele za Mungu. Sijui kama unanielewa ninachokisema hapa. Watu wengi wamekwenda kwenye maombi wakaacha CV, wakasahau kuomba. Yaani unaacha wasifu. CV ni wasifu. Mungu uko hivi, Mungu uko hivi, uko hivi, uko hivi, uko vile. Na mimi Mungu najua niko hivi, niko hivi, niko hivi. Ni kweli uko hivyo. Unataka nini? Na kile unachokitaka unaamini huyo Mungu kwamba anaweza akafanya? Kwa hiyo hawa wanaeleza yaliyomkuta Yesu. Wana Yesu, lakini wanaeleza tu kile ambacho kimemkuta Yesu. Wanamuuliza, wewe ni mgeni hapa? Mstari wa 25, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote yaliyosemwa na manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa manabii wote na manabii wote, akawaeleza katika maandiko mambo yote yaliyomhusu yeye. Kwa hiyo Kristo akawauliza, mbona mnaeleza habari zangu lakini hamna imani?
Mbona mnaeleza habari zangu lakini hamjasoma neno? Mbona mnazungumza kana kwamba mnanipenda sana lakini hamjafuatilia habari zangu kwa usahihi? Haikuandikwa kwamba mwana wa Adamu atapata mateso na kufa na baada ya siku tatu kufufuka? Mambo mengine ni marahisi, yanahitaji ufahamu. Kuna mambo mengi unahangaika nayo sana, lakini solution yake ni ufahamu. Hawa watu walikuwa wako na Yesu na kweli walikuwa wanazungumza jambo la kweli kwamba Kristo aliuawa, na walikuwa wana huzuni ya kweli maana Kristo alikufa, lakini walikosa ufahamu kwamba Kristo aliandikiwa kufufuka siku ya tatu. Na walipoambiwa kwamba amefufuka hawakuamini, kwa sababu walipopata ule ufahamu waliukataa. Si kwamba hawakujua kwamba Kristo aliandikiwa kufufuka, lakini waliweka akili zao za kibinadamu wakiamini kwamba kufufuka haiwezekani. Usije ukajiwekea mpaka kwa akili za kwako. Alichokisema Mungu, hata kama akili yako inakataa, alichokisema Mungu ndicho kinachotokea. Kuna vitu kwenye maisha yako unamwomba Mungu na Mungu anakuwa amezungumza, alafu wewe unaangalia maisha ulionayo sasa. Usiangalie maisha ulionayo sasa ukaamini kwamba ndio mwisho wa kwako. Angalia Mungu amezungumza nini na kwamba anakupeleka wapi. Hilo alilolizungumza Mungu ndilo litakalotokea. Kwa hao walikuwa na kasumba na mazoea kwamba haiwezekani, mtu akishakufa amekufa tu, haiwezekani. Hata wale wakina mama wametudanganya kwamba wameenda wamekuta hayupo, ama ameibiwa ama vinginevyo, lakini kufufuka haiwezekani. Akawakumbusha yale ambayo yaliandikwa. Sasa walikuwa wanatembea wanaenda Emau, vijana wawili, mwendo wa masaa mawili sio mchezo. Kutembea masaa mawili sio mchezo. Unaweza ukatoka hapa mpaka ukafika Kagongwa, masaa mawili wanatembea wanazungumza. Mstari wa 28, wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele, akataka kuwa overtake. Alipotaka kuwapita wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Yakafumbuliwa macho yao. Hebu sema yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua. Na hapa ndipo nilitaka nifike kwenye kilele hapo. Kule nyuma tumesoma kwamba hawakumtambua kwa sababu macho yao yalikuwa yamefumbwa. Lakini hapa wakamtambua kwa sababu macho yamefumbuliwa. Nini kilifumbua macho? Ndilo swali langu la asubuhi ya leo. Nini kilifumbua macho? Nini kilifumbua macho? Wamehangaika, wamemangamanga, wamezungumza sentensi nyingi, wameweka ma CV marefu, lakini pamoja na CV macho yamefungwa. Nini kilifungua macho? Je, ni mazungumzo? Je, ni kuendelea kwenda na Yesu masaa mawili? Nini kilifungua macho? Sadaka ya ukarimu inasababisha vitu vilivyofungwa kwenye maisha yako kufunguliwa. Sadaka ya ukarimu inasababisha macho yaliyofumbwa yafunguke, yaone fursa ambazo yalikuwa hayawezi kuona. Walipomshurutisha wakamwambia kaa nasi kwa sababu ni usiku, wakatoa chakula. Ile chakula ndio sadaka. Usije ukafikiri sadaka ni lazima uende CRDB, uende NMB, uende wapi. Sadaka ni chochote unachokitoa kwa moyo wa kupenda. Chochote unachokitoa kwa moyo wa kupenda. Kwa hiyo walipomshurutisha wakamwambia kaa nasi maana ni usiku, wakatoa chakula. Walipompa chakula, Biblia inasema wakamshawishi wakisema kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakatambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, Mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokutanika pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Hawakuweza kusema Bwana amefufuka kweli kweli mpaka macho yao yalipofumbuliwa. Kuna uwezekano wa kueleza tu stori za Yesu. Kuna uwezekano kabisa wa kueleza stori za Yesu. Hata wakati mwingine Yesu akakaa na wewe usimuelewe, mpaka macho yako yafumbuliwe umuone, mpaka akili zako ziweze kufunguliwa ziweze kumuelewa. Zinafunguliwaje? Sadaka. Si kila kitu kinafunguliwa na sadaka, lakini viko vitu ambavyo vinafunguliwa na sadaka. Kuna fursa ambazo hujaziona kwenye biashara yako, kwa sababu kila unapopata wewe unaandika tu faida, hasara, mtaji, faida, hasara, mtaji. Hakuna siku hata moja kwenye biashara yako unapanga kwamba faida, sadaka, mtaji. Ndio maana ni miaka 20 imepita unauza mchicha tu. Ndio maana miaka 30 inakaribia kuisha unauza nyanya tu. Ndio maana miaka 10 inaisha una kibanda kamoja tu. Kwa nini? Kwa sababu akili yako imefungwa kiasi kwamba haiwezi kuona fursa nyingine zaidi ya hiyo ulionayo. Ile story yako haibadiliki. Story yako ni kwamba wamemnyanyasa Yesu, wamemuua Yesu, wamemuiba. Hiyo ndio story ulionayo. Lakini utakapotoa sadaka, story ya kwako inabadilika. Unasema nimemtambua. Kwa nini moyo wangu haukuwaka mapema? Kwa nini sikubadilisha biashara mapema? Kwa nini sikubadilisha kazi mapema? Kwa nini sikufikiri hivi mapema? Mbona naona kama hili wazo limechelewa? Halijachelewa, ni wewe umelichelewesha, kwa sababu ulichelewa kutoa ufunguo wa wazo la kwako. Ufunguo wa kupokea mawazo mapya ni sadaka. Na tunapozungumza habari ya sadaka, watu huwa hawafurahii sana. Na wala sikuambii ili uniletee, lakini peleka mahali ambako Roho wa Mungu anakuambia toa sadaka. Akikwambia toa sadaka, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Ukijizuia, unazuia mawazo mapya. Ukijizuia, unazuia maelekezo mapya. Utabaki na mawazo ya makaburini. Yesu anataka akupe mawazo ya mtu anayeishi tena akiwa mzima. Utayaonaje hayo mawazo mapya? Sadaka. Ibrahimu, Sara hakuweza kupata habari njema ya kwamba mwakani majira kama haya anaweza kupata mtoto, isipokuwa mpaka alipofanya ukarimu. Sikuambii kwamba sadaka ni badala ya maombi, kwamba sadaka inanunua maombi, inanunua majibu ya maombi. Hapana, kuna vitu vingine hata uhitaji kuomba. Unatakiwa unafika madhabahuni, unaweka sadaka yako ya hiari. Tena ujifunze kutoa sadaka isiyokuwa kwenye matangazo. Unajua kuna mtu mwingine ukimwambia sadaka anasema hawajatangaza. Waulize wale wanafunzi kwamba walitangaziwa wapi. Unasubiri mpaka siku watangaze. Sikiliza, moyo unaompenda Mungu hausubiri matangazo ndipo ulete sadaka. Moyo unaompenda Mungu, moyo ambao unajua ya kwamba unafanya kwa ajili ya Bwana, moyo unaotaka mawazo mapya, unaotaka kazi mpya, unaotaka ongezeko, unaotaka mabadiliko, huo moyo unatoa sadaka ya hiari bila kushurutishwa, bila matangazo. Wakristo wamezoea wanapoambiwa kumtolea Bwana wanasema uwiano, tugawane. Inahitajika shilingi 500,000 kwa ajili ya kazi ya Bwana. Watu wanaanza kuulizana, tuko wangapi? Tugawane 5,000 5,000. Sikiliza, hiyo sadaka ninayoizungumza sio sadaka ya uwiano. Ni sadaka ya mtu kuendea mawazo mapya, kuendea ufunuo mpya, kuendea fursa mpya, ili Mungu aweze kujifunua, mtu aweze kuelewa kile ambacho Mungu anataka kukifanya kwenye maisha yake. Wale vijana wawili hawakufundishwa na mtu, lakini walifika mahali wakasema, huyu mtu ana njaa, huyu mtu usiku umefika, tumfanyie ukarimu. Biblia inasema msiache kuwakaribisha wageni, maana kwa kufanya hivyo Wengine wamewapokea malaika pasipo kujua. Wale vijana wanampokea Kristo bila kujua, na ile sadaka inakuwa sababu ya kufungua akili zao. Nami natamka asubuhi ya leo, Mungu akupe neema ya kuweka kitu kwenye madhabahu yake, ikiwa ni leo au ni kesho, ikiwa ni siku yoyote, hicho kitu utakachokiweka kikakupe mawazo mapya katika jina la Yesu Kristo. Yamkini umekaa kwenye level fulani muda mrefu, lakini Mungu anapokuangalia anasema hii sio level yako. Na kuna vitu kabisa saa zingine vinakusemesha, vinakuambia mimi nataka nitoke, nataka nitoke hapa nyumbani, nataka nitoke hapa ofisini, nataka nitoke hapa dukani, niende madhabahuni kwa ajili ya ongezeko, lakini huamini kwa sababu ya moyo mgumu. Sikiliza nikwambie, siku utakapotii hiyo sauti ndio mchomoko wako. Ukitaka kubaki level hiyo hiyo, endelea kusema nitafilisika. Sijawahi kuona mtu anatoa sadaka anafilisika. Na mimi ninazungumza mambo haya kwa faida ya kazi yako, kwa faida ya biashara yako, kwa faida ya uzao wako. Mimi inafikaga mahali watu wanafanya vita na mimi, saa zingine watumishi wenzangu, lakini hawajui ninachokifanya madhabahuni. Wengine wanasema ninapendelewa, lakini mimi ninamwambia Bwana, wakati fulani ninaamua kabisa sina kitu, lakini ninapeleka kitu madhabahuni. Kuna wakati fulani kanisa lilikuwa halina, tulikuwa hatuna fedha hapa usharika, tukapata kiwanja fulani mahali, nikawa nina akiba yangu na ilikuwa inatakiwa 500,000 tu. Nikasema lakini na mimi ninahitaji, ninajenga, sijamaliza nyumba. Lakini ndani yangu nikaambiwa toa hiyo 500,000, halafu baadaye usharika ukipata utakurudishia, halafu utakata kiasi fulani kitabaki huko. Tukanunua kiwanja Wendele, ambacho leo tukizungumza pengine sio 500,000 tena, ni milioni 2 au 3. Lakini nataka nikwambie, baada ya hapo Mungu aliendelea kufungua milango. Hatutoi kwa sababu tumekamilisha mambo yetu, tunatoa kwa sababu Mungu ametusukuma tutoe, na ya kwamba tukishatoa tunapokea mawazo mapya, tunapokea mpango mpya. Saa zingine una mpango mpya kwa sababu ya uchoyo wa kwako, na huwezi ukawa na mpango mpya kama akili zimefungwa. Huwezi ukawa na mpango mpya kama macho yako hayaoni sawasawa vitu ambavyo Mungu anakuonyesha. Ukienda mstari wa 43 wa sura hii, wa 41, mstari wa 41, basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku akistaajabu, akawaambia, mna chakula chochote hapa? Aliwatokea wanafunzi nyumba ikiwa imefungwa. Sasa wakati wanashangaa shangaa, akawauliza tena, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Mstari wa 45, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Hii ni namba 2. Anakuta wanafunzi wamejifungia kwa sababu ya hofu. Halafu hapa aliwadai, aliwaambia mna chakula chochote? Wakatoa chakula. Alipotoa akakibariki. Alipokibariki, walipoanza kula, akili zikafunguka. Zikafunguka, wakaanza kuelewa maandiko. Saa zingine umekaa hapa kama miaka, wenzako wanakuja wanakukuta, wanafanikiwa, wanakupita. Umekaa mjini miaka, akili zimeshikiliwa. Akili yako haiwezi kuwaza zaidi ya kile unachokifanya. Ninatamka asubuhi ya leo, Mungu anataka kukupa akili zaidi ya kile unachokifanya. Watu waweze kuona ukisogea viwango vingine vya akili ya juu, uwe una mawazo ambayo yanaweza kutengeneza vitu vipya, lakini hakuna namna mpaka utakapoweka kitu madhabahuni, kitu kitakachosababisha hiyo akili kufunguka. Saa zingine umeomba, umefunga, umejitoa sana kwa kufunga na kuomba, lakini hakuna kitu kinatokea. Mungu wakati mwingine anasubiri, anasema huyu mtu nikimpa atatoa, na ili nipate ushahidi kwamba atakuwa anatoa na sio kuwanyanyasa wengine, nasubiri nione madhabahuni kwangu kwamba ametoa kwanza ili nimpe. Formula iko hivi: Mungu huwa anaweka kitu kwenye mikono ambayo iko tayari kupokea. Kwa hiyo na mkono ulioko tayari kupokea huwa unatoa, alafu unabaki kwa Mungu hivi. Lakini mkono ukibakia hivi, Mungu anaweka wapi? Ni lazima vile ambavyo amekupa punguza, alafu yeye anaongeza. Bwana asifiwe. Kuna watu mna nguo mpaka zinavunja kabati. Kuna watu mna magunia ya viatu huko majumbani mpaka ndala wanatafuna. Sikiliza nikwambie, hakuna siku utapata kitu kizuri chenye ubora mpaka utakapoanza kupunguza vile vilivyotangulia. Punguza, Mungu aongeze. Punguza, Mungu aongeze. Mungu anataka kukupa mawazo mapya. Hicho kiwanda unachokifanya, kiwanda chako mzee Kimambo, Mungu anataka kiongezeke zaidi. Ofisi yako unakofanya kazi, Mungu anataka uongezwe cheo zaidi. Biashara yako unayofanya, Mungu anataka iongezwe zaidi. Lakini hamna namna ambavyo ile biashara itaongezwa au kiwanda kitaongezwa bila mawazo mapya. Kinachoongeza ni mawazo mapya, na mawazo mapya yanafunuliwa unapoweka sadaka madhabahuni. Unaweka sadaka, unamwambia Mungu, ninahitaji wazo jipya. Sio kwamba ninanunua, lakini ninaamini ya kwamba wewe una mawazo mapya. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Simama tuweze kumwomba Bwana. Tunamwomba Mungu atupe mawazo mapya. Na hata kama hujajiandaa kwa sadaka leo, lakini Mungu ambaye amezungumza na wewe aende akakuandae, uweke sadaka madhabahuni wakati wowote, siku yoyote. Sadaka ambayo unasema kama wanafunzi wale walivyoweka mikate kwako Kristo ukajifunua, na mimi ninaweka hiki kipande cha mkate madhabahuni, ujifunue kwenye biashara yangu, ujifunue kwa watoto wangu, ujifunue kwa kazi yangu, ujifunue kwa chochote kilicho chema ninachokifanya. Tutaomba maombi mafupi sana, lakini unamwambia Bwana, nifundishe namna ya kuingia madhabahuni pako ili nipate mawazo mapya. Ninakuambia ya kwamba hiki ninachozungumza hapa, hupangiwi kutoa sadaka kiwango gani. Sikupangii. Ni sadaka isiyokuwa na matangazo, isiyokuwa na uwiano, lakini ni wewe mwenyewe kuamua kwamba ninataka mawazo mapya. Unayataka kwa namna ipi? Unajua wewe mwenyewe. Na unaweza ukatoa sadaka yako kwa kufanya kazi za mikono kanisani. Unaweza ukatoa sadaka yako kwa kuleta vitu. Unaweza ukatoa sadaka yako kwa kutoa fedha. Usije ukafikiri kwamba sadaka ni fedha. Kama unafikiri sadaka ni fedha, angalia wale wanafunzi hawakumpa Yesu hata 100. Walitoa mikate, walitoa samaki, walitoa chakula. Sadaka ni vile vilivyoko kwenye uwezo wako, wala si vile ambavyo viko nje ya uwezo wako. Mwambie jirani yako, vilivyoko kwenye uwezo wako. Mungu hatafuti kilichoko zaidi ya uwezo wako. Wanafunzi hawakutoa hata 100, lakini walitoa vilivyokuwa kwenye uwezo wao. Toa kilicho kwenye uwezo wako. Mwambie Bwana, nijalie kutoa kilicho kwenye uwezo wako. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumsifu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Zaidi,
Zaidi, zaidi,